Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na jumbe hapa za Harmonize Konde Boy Mjeshi ambazo ameweza kuziandika bwana kwenda kwa Goodluck Gozbert baada ya huyu jamaa kufanya interview na kuulizwa kuhusiana na Harmonize bwana kutaka kufanya remix ya wimbo wa Omoyo kutoka kwake Jan Miso.
Yep. Sawa. Sawa.
Sasa huyu Goodluck bwana yeye baada ya kuwa ameulizwa akawa tu anasema kwamba ni picha nzuri.
Okay.
Sasa Goodluck bwana unampa baraka gani Harmonize? Ni picha nzuri. Bwana hebu mwambie bwana hata kitu kimoja Goodluck Harmonize.
Ni picha nzuri, niishie hapo.
Ni picha nzuri, niishie hapo. Sasa tumsikilize hapa alafu tuwasomee kitu gani ambacho kakiandika Harmonize kwa sababu pale awali hatukumaliza kusoma jumbe zake.
Sawa.
Na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama hivyo kufanyia remix, ni picha gani inakupa na, au kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel?
Picha nzuri, nafikiri nitaishi hapa.
Okay. Unampa baraka?
Picha nzuri, nitaishi hapa.
Okay. Kama hautaki kuongelea sana hivi.
Picha nzuri, nitaishi hapa.
Picha nzuri ya Harmonize.
Kwa hiyo sasa baada ya huyu kuwa amesema hivyo kwamba kila kitu yeye anasema ni picha nzuri, tuishie hapo, picha nzuri, tuishie hapo, picha nzuri.
Picha nzuri.
Harmonize bwana akawa ameona ule ujumbe wake, interview yake hiyo, alafu akaja akaandika kwamba ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Bwana Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu Bible.
Sawa.
Ziko wapi?
Sawa.
Yesu anaponya, Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha mtu tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote. Mtumishi anajifunza kupitia wapi jamani huyu?
Good luck.
Goodluck anajifunza kupitia wapi?
Kupitia wapi? Kama wewe kweli alisamehewa, eh?
Kama kahaba alisamehewa.
Halafu leo hii mimi kusema tu nataka kufanya remix, unaambia ni picha nzuri nitaishia hapo. Kwani usitoe neno? Eh?
Anasema yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Upendo na huruma alizonazo Yesu kama tulivyomsoma katika kitabu kitakatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 53 mstari wa 5 mpaka wa 6. Je, unadhani mfano sasa angeulizwa hili swali Bwana Yesu, Bwana wa mabwana Yesu Kristo, angejibuje? Au mtumishi wa Bwana, unadhani Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Hatari.
Harmonize ameamua, yeah.
Ana fact. Yeremia 53, Yeremia 32 mstari wa 27 na kuendelea. Tazama mimi ni Bwana. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Sawa.
Mwisho wa kunukuu. Akiwa na maana ya kwamba sisi wote ni wake. Hiyo Yeremia 27 hiyo. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lisiloliweza? Akiwa na maana ya kwamba sisi wote, moja, wavutaji na wasiovuta wote ni wake.
Ni wake. Sawa.
Mbili, wanywaji na wasiokunywa wote ni wake.
Sawa.
Wazinzi na wasio wazinzi wote ni wake.
Sawa.
Anasema mtumishi, nani kakufunza kuhukumu? Unadhani Yesu ni mwana ni wa watu walio watakatifu pekee?
Sawa sawa.
Sio kweli. Mimi ni Muislamu and I'm so proud, mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo 1000%.
Okay.
Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu, nitafanya kwa 1000% bila kujali utofauti wa dini zetu
Sawa. Sawa sawa.
au madhehebu yetu. Sitoimba mziki wa Injili, maana sina hakika kama naijua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake zote 100%.
Kweli.
Neso Miso featuring Teacher Konde Boy, Omoyo Remix, stay connected. Sitaimba nyimbo za Injili, lakini hii ya Omoyo lazima ifanyike,
Lazima ifanyike. Kwamba yeye kwa sababu hawezi kuimba kwa sababu kuna vitu anaweza hajui kwenye nje, kwa sababu kuna vitu vingine havijui, labda itamchukua time za kumsifia Mungu nini.
kwamba kusema eti aje moja kwa moja kwenye Injili, lakini nyimbo za kumsifia Mungu.
Sasa mbona hii nakwambia stay connected. Hiyo ndio ngoma inayofuata mwezi huu wa pili, kwa sababu alisema mwezi wa pili pia anachia ngoma. Sasa labda ni hii remix au ni aje ni aje, hatujui. Kwa hiyo yeye kashaamua kumwimbia Mungu.
Mtu mmoja akasema eti kwenye kwaya na penyewe utakohoa kidogo.
Ya lazima kidogo. Alisema kwamba amna kuna ni aliomba msamaha, sitoacha kukohoa tena mashabiki zangu. Kwa hiyo hata kwenye kwaya pia utamuona.
Sema nini? Anaweza akakohoa.
Ila moshi usiwe
Anaweza akakohoa hata moshi akatoa, lakini akaimba kama katika engo hiyo kwamba kuna watu ambao wanafanya hivyo, lakini
hata wanywaji wavutaji nini. Labda lakini kwa yani anaweza kukohoa.
kuna wanywaji, kuna wako
Alafu akasema jeshi yao yao. Alafu tukaanza kupiga, akaanza kupiga ya moyo, o moyo gwani. Hivyo yani atapiga yeye atakavyojua, lakini ngoma lazima anasema stay connected, ngoma lazima itoke hata muongee vipi. Kwa amemchana mshikaji, amemchana nanili Goodluck. Lakini Goodluck pia labda tu naye alipitiwa tu kidogo kusema vile labda angetakiwa naye support nini, aseme yeah of course unajua sisi tunashukuru sana mtu anapotangaza injili, tunashukuru sana kwa sababu amejua ukweli. Yaani unajua zile kuna wale watu watumishi unapomwona mtu ameenda alikuwa na tabia fulani, ameenda kuokoka, ameokoka, labda ameanza kuhubiri injili, watu wanakuwaga proud sana.
wanafurahia sana.
Wanafurahia sana. Yaani huyu ni kaja, yani wanafurahia huyu jamaa alikuwa hivi na hivi, yaani unapendwa sana yani.
Na sio tu kusema eti labda kwa sababu hapa mwisho Goodluck anasemaje hivi, alianza kuimba ule wimbo acha kuvuta bangi hivyo.
Yeah.
Kuvuta
Ya Harmonize
bangi. Kuvuta
ya.
Alikuwa anaanzisha nani?
Waandishi wa habari tunajua wachokozi. Labda nadhani hapo ndo kitu ambacho kwamba amenihukumu kwamba eti kisa wavutaji wa bangi na nini.
Tuache. Jeshi ndo alikuja akaichukulia hii, amenihukumu. Labda tetesi za kwamba mara no vuta, Uache kuvuta bawa. Kwa maana yake ya mambo ni hatari sana.
Nilichokuwa nataka kusema kwamba Goodluck labda kama alivyosema hivi, sijui aache kuvuta, lakini pia licha hivyo huyu ni mtu wa dini tofauti.
Okay.
Kwao wanapoona labda amegusia kwaya, ameimba naye kwaya, maana yake ni kitu kizuri, angesupport sana,
Yeah. Kizuri sana. Angesupport tena kwa 100%. Yaani kwa sababu unasema kwamba ya huyu sasa anataka kuja kwa, yani kulingana ni sawa mimi hapa labda wewe ulikuwa hauna imani yoyote ukasema kwamba nataka nikasilimu niwe Muislamu.
wanafurahia sana.
Unapokelewa sana ya. Kuna nchi zingine za ukoo wa Arabuni, kuna rafiki yangu mmoja hivi ni Muislamu alikuwa ananiambia kwamba ukienda kule kusilimu, kwa mfano labda ulikuwa na dini fulani, mpaka unapewa na hela na gari na nini, yani wanapenda sana watu wote Warabuni huko.
Wapi hapo?
Yule jamaa wangu alikuwa ananiambia hamna, kawa sure kabisa.
Alikudanganya.
Yani kuna nchi ambazo ukienda kusilimu, mimi nilikuwa dini hiyo na silimu, yani wanakupa zawadi, wanakupa nini mpaka na magari, yani fresh, kwa sababu nchi zimeendelea kule kawaida kabisa yani.
Wanakupa gari. Gari. Alikudanganya.
Mimi na hasa lako wewe sasa wewe usifikiri labda unachokijua ndio vyote. Watu wanajua vitu vingi kwa sababu ile ni imani. Unakuta labda waliambiwa hata msikitini, unajua kwamba mtu kisilimu hivi na hivi wanakuthamini sana vitu kama vile. Stay connected inakuja sasa hivi ngoma Omoyo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.